Kubwa ambalo nimelielekeza kwa MSD, Watanzania wanahitaji kuona bidhaa za afya zenye ubora, salama na za gharama nafuu. Hilo ndio kubwa ambalo Watanzania wanataka kuliona, na nimewaambia hatuhitaji taarifa za kwenye makaratasi kwamba hali ya upatikanaji wa dawa ni 90%, wakati leo nikienda pale hospitali Mwananyamala au nikienda kwenye zahanati wananchi wanakwenda wanaambiwa dawa hakuna kwa sababu MSD ameshindwa kupeleka dawa kwa wakati. Na hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba wanaagizwa, mtu anataka aina za bidhaa 100 lakini MSD anamwambia ninazo 35. Kwa hili nimewataka MSD wahakikishe halitatokea. Kwa tunalolitaka sasa hivi, angalau mtu akiagiza bidhaa 100 apate 90 kati ya 100. Jambo la pili ambalo tumekubaliana, vipi tutapata dawa na bidhaa za afya kwa gharama nafuu? Nimeelekeza na kusisitiza MSD, la kwanza, wanunue bidhaa hizi kutoka kwa wazalishaji badala ya mawakala kadri inavyowezekana. Na bahati nzuri sheria ya manunuzi ambayo tulifanya marekebisho mwaka 2016 imeeleza wazi kwamba department inaweza au inaruhusiwa kununua dawa, vifaa na vifaa tiba moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji kwa kuzingatia mambo makubwa matatu kuendelea kufanyika. La pili ambalo nimelisisitiza ni kuhakikisha kwamba tuna kidhi mahitaji ya wateja. Kama nilivyosema, kama mtu Bombo, hospitali yangu ya rufaa ya mkoa Bombo, ananiambia nataka dawa aina 100, alafu wewe MSD unaniambia leo na dawa 35. Hapana. Kwa hili nimesema hapana, na nilichowataka badala ya kunipa taarifa leo hii kwamba wana dawa za kukidhi mahitaji ya nchi ya mwezi mmoja yako 51%, nimewambia hii sitaki, kwa sababu kwa mujibu wa sera, hali ya upatikanaji wa dawa kwa kuwepo dawa za matumizi ya angalau miezi 4 na sio mwezi mmoja. Nadhani mliokuja Januari na mimi niliwaambia miezi 3, kwa hiyo nimefuta pia, itakuwa ni miezi 4. Lakini pia tunataka kuona MSD anaendelea kujenga viwanda vya dawa ambavyo vilianzishwa, vinakamilika na vinazalisha dawa, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba dawa pia zinapatikana kwa wakati. Faida ya kufanya uzalishaji wa ndani wa dawa, kwanza unapunguza muda wa kuagiza dawa mpaka ifike, badala ya miezi 6 inaweza ikachukua muda mfupi. Lakini eneo la pili ni suala la bei. Shilingi yetu unaibadilisha inakuwa dola au inakuwa hela China inaitwaje? Yuan au sijui kwa hiyo hela inakuwa, au kama unanunua Kenya inaenda kuwa Kenya money, au kama ni South Africa, kwa hiyo pia unaokoa. Lakini la tatu kuna suala la ubora, kwamba unajua kiwanda hiki kimekaguliwa na taasisi yetu ya dawa, vifaa na vifaa tiba. Jingine ambalo ni kubwa na ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais sambamba na kuifumua MSD. Amesema Mheshimiwa Rais, na mimi nilikuwepo 2017, mawaziri wa afya wa SADC tuliipa jukumu MSD kununua dawa kwa niaba ya nchi za SADC, na haikuwa kazi rahisi, tuliipigania hii tenda, tuliipigania hii tenda. Kwa hiyo sasa pia nimewataka, kwa hiyo bahati mbaya mkurugenzi na mwenyekiti wana kazi kubwa, mmekuja wakati mbaya, kwa sababu maneno basi. Tunataka mtuambie mmepata tenda za SADC kiasi gani, mmepeleka dawa, vifaa na vifaa tiba wapi na kwa gharama ya kiasi gani. Na mimi naamini mkiwashawishi, kama unaenda kumwambia Malawi au DRC Congo, badala ya kidonge hii kopo hili nimeangalia kwenye market yako unalinunua kwa milioni 20, mimi nitakuletea kwa milioni 10, obviously atanunua kupitia MSD.